Akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Shabiki Kindakindaki, shabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Ni wakati mwingine na siku nyingine tunakutana katika kipindi kizuri cha Shabiki Kindakindaki. Leo nimeweza kukuandalia mambo mbalimbali. Simba ataingia dimbani tarehe 22 dhidi ya Green Warriors kuanza kutetea ubingwa wake wa FA Cup. Makundi ya Mapinduzi Cup vile vile ameweza kutoka ambapo Simba yupo kundi A, bila kusahau michuano ya shirikisho la Afrika limeweza kutoka ambapo Simba ataanza nyumbani. Hayo na mengine mengi ni kusitwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Kumbuka tu langu jina Rema Lucas.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, we mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Msimbazi, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Mkude, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Wiki hii limekuwa ni wiki la majonzi kwa klabu ya Simba. Kiungo maridadi Mohamed Ibrahim ameweza kumpoteza mtoto wake kipenzi wa kiume ambapo alifariki tarehe 12 kwenye hospitali ya Mwananyamala. Uongozi wa klabu ya Simba pamoja na benchi la ufundi waliweza kuhudhuria msiba huo na kushiriki mazishi. Shabiki kindakindaki pamoja na mashabiki wote duniani tunatoa pole kwa familia ya Mohamed Ibrahim. Mungu aweze kumpa nguvu katika kipindi hiki kigumu. Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu. Amina.
Simba, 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 Simba.
Wiki hii klabu ya Simba imekuwa na mazoezi maalum chini ya kocha msaidizi Masud Juma, ambapo imekuwa na mazoezi maalum ili kuweza kuweka mwili sawa. Mbali na hilo, klabu ya Simba ilikuwa na michezo miwili ya kirafiki ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya KMC ya Manispaa ya Kinondoni, vile vile waliweza kucheza na Africa Lion. Mazoezi hayo walifanya katika fukwe za Coco Beach ambapo waliweza kujenga stamina pamoja na kuongeza pumzi. Wakarudi uwanjani katika viwanja vya polisi jijini Dar es Salaam. Wameweza kufanya mazoezi uwanjani na katika gym ya Polisi Academy iliyopo hapo hapo kwenye viwanja vya polisi jijini Dar es Salaam. Na hapa tuko na kocha msaidizi Masud Juma anaeleza faida ya mazoezi hayo.
Tukasema wiki yetu ya pili hatutembelee tena chini hivi, tunaanza kupandisha. Ndio maana jana tulikuwa beach. Saidia tuongeze stamina miguu. Tumefanya uwanjani kidogo mpira. Juu hauwezi kufanya chochote bila kutia mpira. Juu mpira ndo kila kitu. Chochote tutafanya lazima ufanye na mpira. Ndio maana jana tulikuwa beach, tumekimbia na tumecheza na mpira. Halafu kitu kingine lazima mwili unyooke kidogo. Ndio maana tumekuja gym kidogo, tukaze miguu, tukaze mwili wote kwa ujumla. Ndio maana wale kwanza wana siku wenyewe wako competition. Yaani mwili uko sawa zaidi ya hao. Hiyo moja. Ya pili wakija lazima wapate kama siku moja au mbili tu wapumzike kabisa. Waende wakacharge mwili wao kidogo. Umeshasikia? Hiyo ni kawaida kwa mwili. Alafu wakirudia wanaanza kidogo juu, wenyewe washakuwa juu. Hapa kwa hao wengine tuzidishe kupandisha, alafu tumalizie na game weekend. Alafu tutakutana siku tunaanza weekend nyingine, watakuwa kwa pamoja huko kwenye level moja.
Mapinduzi Cup yanatarajia kuanza hivi karibuni ambapo kamati ya maandalizi ya michuano hiyo imeweza kutoa makundi ya timu ambazo zitashiriki katika mashindano hayo. Simba Sports Club yupo katika kundi A ambapo katika kundi hilo kuna Azam FC, Kuna Mwenge FC pamoja na URA FC, bila kusahau Jamhuri FC. Kuelekea katika michuano ya kimataifa, ratiba imetoka ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo vile vile Simba ataanza nyumbani dhidi ya Djibouti mwakani. Na hapa tumeweza kuzungumza na kocha msaidizi Masud Juma akielezea kuelekea mashindano hayo. Je, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimejiandaa vipi?
Tunaomba Mungu atusaidie tufike mbali, na kufika mbali ni kuanza na labda na ule mwenye sangine tuko sawa nguvu au mwenye tunazidi nguvu. Ile inakuwa ni bora zaidi. Na ikibidi ifike tucheze na Zamalek, tutajipanga. Ndo mpira huyu. Unasikia? Hatutasema eti ni Zamalek basi sisi ni Simba, kawaida Zamalek inafunga Simba. Tuko hapa juu ya kujiandaa ya kufika mbali. Unasikia? Maandalizi yatakuwa ya hali ya juu, tuongeze bidii, tuongeze labda kama tuko tunafanya moja tunafanya mbili. Unasikia? Hiyo nafikiri tutamwomba Mungu atusaidie zaidi tufike mbali.
Huyo alikuwa kocha msaidizi Masud Juma akieleza mikakati na mipango walioiweka kuelekea michuano ya kimataifa. Simba App imekuletea exclusive interview na Jamali Mwambeleko ambapo ameweza kueleza mambo mbalimbali ikiwemo ni changamoto gani anayokutana nayo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na leo katika Shabiki Kindakindaki na kuletea kipande kidogo tu ambacho Jamali Mwambeleko ameweza kuzungumza katika exclusive hiyo. Lakini kwa full exclusive interview usikose kutazama Simba App siku ya Jumapili, utatazama exclusive interview yote ya Jamali Mwambeleko.
Nadhani changamoto tu. Alafu na pia tuna kikosi kikubwa sana, tuna kikosi kipana sana. Tupo wachezaji zaidi ya 25 na lakini kitazama viwango vya wachezaji ni vinalandana, ni falsafa tu ya mwalimu, labda utafika muda nitacheza, na zipo mechi tunacheza nacheza vizuri. Utafika tu wakati nahisi nitafanya vizuri na nitacheza. Na najiamini kwamba sioni ambapo huwa nakosea. Na imani tu ni muda wa mwalimu ambapo hujafika. Muda wake ukifika atanitumia na nitafanya vizuri. Kubwa sana changamoto ambayo labda naiona hapa Simba ni changamoto ya namba. Sababu kila mchezaji anataka kucheza na kila mtu anafanya mazoezi vizuri kwa jitihada zote ili acheze.
Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF imetoa ratiba ya Azam Federation Cup ambapo Simba atakutana na Green Warriors tarehe 22 kwenye uwanja wa Azam Complex saa 1 usiku. Na mchezo huo utakuwa ni mchezo maalum kwa ajili ya ufunguzi wa mashindano hayo, ikiwa Simba ndiye bingwa mtetezi katika mashindano ya Azam Federation Cup. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, Simba alichukua ubingwa pale mjini Dodoma ambapo mchezo ulikuwa ni mchezo maalum sana na ilikuwa haijawahi kutokea mashindano makubwa kama hayo kuweza kufanyika nje ya jiji la Dar es Salaam. Lakini Simba alikutana na Mbao FC pale mjini Dodoma na tukaweza kuchukua ubingwa wa kombe la Azam Federation Cup. Kama kawaida, Shabiki Kindakindaki huwa hatuwezi kumwacha shabiki wetu hivi hivi. Shabiki Kindakindaki imeweza kuzunguka katika maeneo mbalimbali na kuweza kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club. Wamempa pole mchezaji wetu Mohamed Ibrahim ambaye amefiwa na mwanaye takriban siku chache zimepita. Vile vile wameweza kuelezea maoni yao kuelekea michuano mbalimbali ya kimataifa, Kombe la Mapinduzi, vile vile michuano ya Azam Federation Cup. Tuwatazame mashabiki wakitoa maoni yao, vile vile kumpa pole Mohamed Ibrahim.
Ni kweli nimesikia na nimesikitika kwa mchezaji wetu kufiwa na mtoto wake. Tunajua uchungu wa mtoto. Ni kweli nimesikitika sana. Tunamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu awe na moyo tu wa subira kwamba Mungu amependa zaidi.
Pole Mohamed kwa msiba uliomkuta.
Kwanza kabisa napenda kumpa pole mchezaji wetu wa Simba Ibrahim Mo kwa kufiwa na mwanaye. Nampa sana pole kwa niaba ya mashabiki na wapenzi wa Simba wote.
Mara nyingi mimi Simba michuano yote ambayo kwa anacheza kwa anafanya vizuri, isipokuwa ndio kwa sababu kwa kipindi cha nyuma wachezaji walikuwa ni kaba ya kiwango cha chini, lakini mimi nilikuwa naomba kwa kipindi hiki Simba, kwa sababu na maana tuna ufadhili mzuri, kipindi hiki ndio tuvunje historia ya miaka yote hiyo, kwa sababu hizo zimebaki ni hadithi ya kusema sisi tulimfunga na eleza waliopita. Sasa hivi sisi ndio tunaiunga timu, yani tunaiunga mkono timu. Kwa sasa hivi wana Simba watuoneshe kitu ambacho waliofaidi miaka hiyo na sisi tufaidi.
Kwenye mechi za nje hapo ndio Wasiwasi napo kidogo, kwa sababu mechi za nje inategemeana na uwezo wa wachezaji mlionao. Wachezaji wetu wa Simba au wa timu nyingine yoyote wanaocheza mechi za kimataifa, mimi naona kama uwezo wao wa kucheza mechi za kimataifa upo chini kulingana na ligi hizo tunavyoziona, kwa mfano ligi ya mabingwa au shirikisho, zile timu zinazoshiriki naona kwamba zina uwezo mkubwa zaidi hata kwa mchezaji mmoja mmoja ukilinganisha na hizi timu zetu za Tanzania. Mimi naona ubingwa tunao wa kule wa Mapinduzi, kwa sababu ukiangalia kikosi chetu kipo vizuri, hata ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja yuko vizuri. Cha msingi tu kocha ajue kwamba sasa hivi kikosi changu first 11 ni ipi na ninipa matokeo.
Ukiwa unaifahamu Simba kama mwananchi, unafahamu Simba ilikotoka. Simba ni timu nzuri. Tutafika mbali kama tutakuwa tuko makini. Lakini kitu kimoja ambacho naweza kusema, tunapoteza uhalisia wa klabu pale ambapo kocha anaweza kuwa anapangiwa timu. Unajua unapomleta kocha, kocha ni meneja wa timu. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kutaka mchezaji sehemu yoyote na akafika klabu, na yeye anajua aanze nani na nani amalize. Sasa mara nyingi huwa tuna vitu kama hivi tulikuwa tunapenda vitokee katika maskani zetu kama hizi makazini, kwamba tunaomba maoni kwamba sasa imekuwa vizuri kwamba mmetutembelea, na tulikuwa tunateswa sana na ile wale wanaojiita Simba, labda kuna vilabu vinasema, kuna wanasema wao ni waanzilishi wa vilabu. Sasa sawa, unaweza kuwa mwanzilishi wa klabu au ulikuwa mchezaji wa klabu, sasa ukawa mzee wa klabu. Ni kwamba sasa unataka kumpangia kocha mchezaji. Mchezaji anapokuwa anataka, kocha anapoanza kumpangia mchezaji aanze kucheza, unaweza kukuta kuna watu wengine wanampangia kocha kwamba asianze huyu, aanze fulani.
Simba Sports Club naomba wafanye vizuri, Mungu awajalie mashindano na timu yetu ya Simba ina, mimi naona kama mimi maoni yangu naona kidogo ina shida ya umaliziaji na nini. Basi mwalimu akae vizuri na vijana wake.
Kuelekea michuano ya kimataifa, kikosi changu mimi cha Simba ni kizuri, sana, ukizingatia tumesajili vizuri mwaka huu. Tuna kipa mzuri, tuna mabeki wazuri, tuna viungo wazuri, pia mbele kuko vizuri. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kuhusu hilo. Natumaini kwamba tutaenda kule, tutashinda tu mechi zote na tutachukua kombe.
Baraka langu ni maandalizi tu, sina baraka nyingine. Naomba viongozi wangu wa Simba, sawa, wajiandae kwa ajili ya mashindano aina yote yaliyokuwepo mbele yetu. Wasiangalie mashindano haya tumchukue huyu acheze. Wajiandae kwa ajili ya mashindano na twende tukashindane, tusiende kushiriki. Tukienda shindana turudi na kitu chochote. Shida yetu sisi miaka hii yote iliyobakia kuanzia mwaka huu tupate kombe aina yote, tunalipokea kwa udi na uvumba, tunalipokea kwa sherehe zote. Lakini tusilete majungu mengine ambayo hayana maana. Tushindane, tujiandae, tusajili kikosi kizuri, twende tukashindane kule. Tutawashinda tu na wengine tukiwa kikosi bora, hamna lingine.
Hao walikuwa mashabiki wakitoa maoni yao kuelekea michuano ya kimataifa. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa na mimi tangu mwanzo wa kipindi mpaka sasa mwisho wa kipindi. Nikukumbushe tu langu jina Rema Lucas. Asante na tukutane juma lijalo.
Mara nyingi mimi Simba michuano yote ambayo wanacheza walikuwa wanafanya vizuri, isipokuwa ndio kwa sababu kwa kipindi cha nyuma wachezaji walikuwa ni kaba ya kiwango cha chini, lakini mimi nilikuwa naomba kwa kipindi hiki Simba, kwa sababu na maana tuna ufadhili
Baraka langu ni maandalizi tu, sina baraka nyingine. Naomba viongozi wangu wa Simba, sawa, wajiandae kwa ajili ya mashindano aina yote yaliyokuwepo mbele yetu. Wasiangalie mashindano haya tumchukue huyu acheze.
Kwa
Wajiandae kwa ajili ya
mzuri,
kweli
mashindano na twende tukashindane, tusiende kushiriki.
kipindi hiki ndio tuvunje historia ya miaka yote hiyo, kwa sababu kilichobaki ni hadithi ya kusema sisi tulifunga na.
Tukienda shindana turudi na kitu chochote. Shida yetu sisi miaka hii yote iliyobakia kuanzia mwaka huu tupate kombe aina yote, tunalipokea kwa udi na uvumba, tunalipokea kwa sherehe zote.
watu tunajua uchungu wa kweli, tumesikitika.
Lakini tusilete majungu mengine ambayo hayana maana.
Tunamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu.
Tushindane, tujiandae, tusajili.